Can you still act?
Yeah, absolutely. Absolutely. Once an actor, always an actor. It's like asking me, can Jeff still drive? Yeah.
Yes.
So the president today has announced the building of studios and the building of theaters in schools. I know people here have told me, why are you investing in Grammys instead of people in Baringo who have no schools? And yet in this very place, they will ask, what are you doing for the creative economy? One of the reasons why Kenyan music has problems getting on Spotify, and Spotify key management, global management came to see me in my office, one of the issues is the quality of the production. We have very good studios, very absolutely good producers like my friend Musyoka. We have absolutely good studios, but we are yet to reach global standards that are acceptable for people to make money. So here is Kenya now going forward ahead of time to make sure we get an investment that's accepted, like the Recording Academy, that's accepted globally, so that what we produce is consumed globally and people make money.
Okay.
So surely that cannot be.
All right.
Yaani niko na point mingi sana zile nataka kuuliza Itumbi. Kwanza, unatumia Spotify gani? Hiyo ni number one. Because sijui, sidhani ile Spotify mnatumia State House ndo ile sisi tuko nayo, hata ile mimi niko nayo, ile imejaa ngoma za wasanii wa Kenya. Yaani niko na point mingi za Itumbi hadi nashangaa nianze gani. Alafu Itumbi, hakuna role yoyote serikali inaweza cheza kwa msanii ashinde Grammy. Hapo ni out of your hands. Ndo msanii ashinde Grammy, marketing, branding. Hakuna serikali nishaiona kwa hii world inasaidia msanii hivyo. Unajua ifanyie msanii marketing, not unless nyinyi sasa kama serikali mnataka kuwa na msanii wenyu Itumbi. Not unless utuambie hivyo. Yaani mimi nashangaa unafikiriaje? Unajua naangalianga hiyo kichwa yako inakaanga funny sana. So hata nikiona vile unafikiria nashangaa. But hata niachane na hiyo. Second, Itumbi, mnafaa wewe kama serikali fikirieni hapa Kenya, wacheni na mambo ya Grammy. Hapa Kenya tengenezeni environment ya kimziki ile msanii anaweza thrive. Na nikisema hivyo namaanisha nini? MCSK Itumbi, Prisk. Itumbi unaishi world gani? Unajua Itumbi, tukisema ukweli, Itumbi amekaa na content creators sana. Watu Itumbi amejisurround nao ni mtu kama Butita. Ndio maana unaona Njugush ako hapo. Alishauliza Butita utakaa, Butita akamwambia "Ah, nikikaa mtachoma. Tumeonekana nawe sana, wacha nitume Njugush." Itumbi, uelewi mziki, umeshinda na actors. We mwenyewe ni actor. Si nilikuona huko ukifanya vitu za drama festival. Eh? Mziki Itumbi mmegonga nje kama serikali. Ezekiel Mutua ako na kesi EACC ya corruption. And that's the same person akwe kwa MCSK. Hizo ndo vitu unafaa kuwa una address Itumbi. Sisi hatutaki kujua hii mambo oh, shule sijui nini. Unajua tukisema okay, serikali inafaa kufanya kazi, inafaa kutengeneza shule, mashule hizo zote inafaa kufanya, but when it comes to music, this is a different case, Mr. Itumbi. Eh? Sijui, unajua mimi najaribu kusikia naangalia tu, naona tu kichwa yako inaongea tu vitu za kifedule. Unajua kichwa Itumbi ukiangalia hivi Itumbi nasikia wewe ndo una run country. Unaweza nipata ukitaka, but hiyo si point. Na kuangalia na shanga, my nigga, unasema nini? Eh? You knowing Musyoka haimaanishi kitu. Musyoka siku hizi hata anafanya production zingine za ufedule. Musyoka siku hizi sijui amekuwa mtu gani. Hawa watu wasanii wa kitambo kama maproducer hawakutengeneza path vizuri. So sijui Itumbi unasema nini juu ya mziki. There's no way kama serikali mnaweza saidia msanii kushinda Grammy. Sawa? Hakuna venye wasanii kama juu Itumbi, msanii kama jibrand mtakuja mumbrand. Msanii kama ajifanyi marketing Itumbi, mtakuja mfanye marketing kama serikali. Mnafaa kutengeneza environment number one, ile wasanii wanaweza thrive. Wasanii walipwe do yao poa, waendelee kuinvest kwa hizo quality music. Unasema, unajua msanii lazima kuwe na do, sawa, ndo alipie mixing and mastering, aende afanye collaboration na wasanii wale wanaweza fungua njia ndo ashinde Grammy na hizo vitu zote ni nyinyi MCSK, my friend.
Mngeongelelea tu Itumbi, mngeongelea tu mambo ya mamovie, mambo ya macontent, alafu ikifika mambo ya mziki mskip. Unajua because haujui kitu unasema. Unaona? Mziki quality hapa ziko mingi. My friend, unaishi we hata Itumbi I think ume lose touch na ground ya mziki. Umeshinda huko na watu wengine wa kifedule fedule wanamziki wa 1962. Itumbi ume lose touch na ground ya mziki. Kenya mnajua maproducer wangapi msema hapa wanatengeneza quality, ngoma za Sauti Sol quality. Kuna ngoma zingine hata za Otile quality. Sijui hata ngoma za BN zingine quality. Atoti cha Mthum ya Wetendawili quality. Extra Pressure quality. Kuna ngoma zingine hata mixing and mastering hapa Kenya zimefanywa vizuri kushinda ngoma za Naija. Itumbi, sijui kama unajua hiyo ndugu yangu, ama unaongea tu uongee. Sijui mi unajua sijui. We kusema, unajua we kusema kwanza ati Kenya hakuna quality music, hiyo ni makosa. Unafaa kuapologize Mr. Itumbi. Number 2, kusema ngoma zetu haziko kwa Spotify. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Unajua hata kama tuseme Spotify ilikuwa inataka kukausha wasanii wa Kenya ngoma zao zisiingie Spotify, ingeshindwa. Because inajua Kenya sisi tuna accept talent za nje. Mziki za Niger unapata zinasikizwa sana Kenya, mziki za Bongo zinasikizwa sana Kenya, za Jamaica zinasikizwa sana Kenya. Ndio maana unapata hawa wasanii wanapendanga kushout out Kenya ndo kuje matua huko, na kama wako na maofisi huko, hawa ni wasanii wako na mamanager na watu wanaofanya marketing, lazima waambie na Kenya. So hata Spotify kama itaki kufungua Kenya lazima itafungua, because kama client wao mkubwa wako Nigeria atawaambia na Kenya kuna market. So hawezi leta Spotify na Kenya na wakose kuweka msanii wa Kenya. Hata wanafaa kumweka ile ya kufunga. Hata kama hizi ngoma zao si quality, wacha tuwaeke because tunataka wasikie ngoma za hawa ama client wetu wa Nigeria ama wa Bongo. Kenya tunajua tuna consume mingi sana. Sawa, mziki za nje. Mimi nashangaa Itumbi unaongea nini? Ama State House mnatumia Spotify gani hiyo? Spotify. Ama kuna Spotify ingine mimi sijui ya UDA? Because hakuna kitu mse anaongea. Mngeenda tu hapo. Alafu unaona hapo hata hiyo panel, ukiangalia hiyo panel ilikuwa hapo. Hakuna musician hapo. Hao ni actors wote. Ukiangalia mtu kama KJ, KJ ni mtu wa kifedule sana. Film industry inaumia. In fact, Itumbi unafaa kuongelea vitu zingine, point za ground. Itumbi ongelea point za ground. Wachana na hizo point za nini, hizo za kwenda mbali. Itumbi ongelea point za bottom. Itumbi, unajua vile actors walipoagi vizuri Kenya. Unajua vile kuna makatel kwa film industry. Wewe ni mtu wa kufanya hizo madrama. Itumbi, do you know that? Itumbi, do you know that? Wachana na mambo ya mziki because mambo ya mziki yenyewe uiezi. Afadhali unajua hata kimziki tunaweza sema mziki iko afadhali kidogo. Sawa, mziki iko afadhali kidogo. Msanii mimi husema msanii wa Arbantone wamekuja wamekula kula, Arbantone ikaisha. Wasanii wa Gengetone wakakuja wakakula kula, Gengetone ikaisha. But ushaiona wasanii wa nini, maactors na maactress vile uteseka huku chini Itumbi, we unaongea tu. Ongelea vitu za bottom ground ni kubaya kwa film industry. Unajua Nigeria hata Netflix ilitoka huko because ya corruption ile madirector wako nao, maproducer, corruption ilikuwa mingi. Na hiyo ndo kitu ita hit film industry because what ma actors walipwi poa, wanalipwa kishebedu. Sasa mimi nashangaa Itumbi unaongea unasema nini? Wewe ni mtu nimeona video yako hapa juzi ukiwa huko una act una shout huko. Hata afadhali sasa umenona kidogo. Nimeona hiyo kichwa Itumbi vile alikuwa amekonda. Ndugu yangu utanipata tu ukinitafuta, lakini hiyo si point. Point yangu ni bro, hapana. Tengenezeni environment ile wasanii wanaweza make dough. Kama serikali deal na MCSK. Unajua hauwezi deal na issues mob, deal na hii ndogo hii, si hata si ndogo. MCSK ni issue kubwa. Risk.
Itumbi, deal na hii, shikilia hii. Ezekiel Mutua ende home. Make sure wasanii wanalipwa vizuri. Hizo ndo vitu Itumbi unafaa kuwa una concentrate nazo, si kukuja hapo kuongea vitu hata hujui, hujui kabisa. You don't know, my nigga. Najua ukiulizwa mahali swali, you know, sema I don't know. Na kama ni mambo ya bottom up ground, angalia film industry kunaendaje. Nyinyi wote mnajua film industry ni issue shebe tu. Film industry yani, hata huyo Njugush kwa hapo ni mtu mwingine useless wa kishebedu. Sijui Njugush alienda hapo kufanya nini. Eh? Njugush mshaiona akiongelea mambo ya film industry? Mshaiona Njugush akiongelea mambo ya film industry? Ni mtu mwingine useless, fedule ya mwanaume. Yeye alileta tu wife yake kwa game. Yet film industry hii ndo inaumia. Mziki achaneni nayo, jua mwezani nayo, mmeshindwa kutoa Ezekiel Mutua. Wasanii hata TZ, mnajua Basata ya TZ inalipa wasanii vizuri. Mshasikia wasanii wa TZ wakicomplain about Basata? Mm-mm. Nigeria, mziki yako ikichezwa royalties. Shida inakuanga tu hapa Kenya. Sasa mimi nashangaa Itumbi anaenda huku, oh, sijui nini, wacha Grammy huko hauwezi. Mtu waambie tu Itumbi, Grammy ina depend na artist. Lakini hizi haziwezi, hauwezi, nani atakwambia? Butita anajua nini juu ya mziki? Ndo unashindanga naye hapo mkifuatana. Nyi ongeeni juu ya film industry. Wacheni kukuja ati unajua mziki hata kiukweli tukiangalia Kenya between film na music, music iko mbele. Najua wasanii hujaribu, wasanii wetu hujaribu, wasanii wetu huweka bidii, at least wanaonekana. Movie yet we have good actors and actresses. Yet hata ukiingia kwa social media ukiangalia wale watu wanakula ground hapa na hapa na pale, ni content creators wanakula sana. Unaweza hesabu content creators, unajua oh, lakini pia content creators hubuy gari na hire purchase. So hiyo point I make, hiyo point siwezi make because wasanii hufanya hivi, wasanii huchukua pesa sawa, wanachukua wanapatiwa do na ma streams, wananunua gari, wanatengeneza album za kifedule na hivyo ndo wanabuy gari. Content creators wanapatanga do alafu wanaenda wanaweka do hire purchase, wanapatiwa gari. So Itumbi, ndugu yangu, from a brother to a brother. Kama ni lazima uongee, kuja utuambie vile umerekebisha wasanii wanalipwa sahi na MCSK vizuri, kama ni lazima. Najua but kama si lazima uongee, Itumbi, my advice to you, shut up. Mambo ya mziki wachana nayo. Mmeshindwa kudeal na MCSK. Ezekiel Mutua ni mtu ako na kesi EACC. Ezekiel Mutua ako na kesi. Kesi, ninawaambia Ezekiel Mutua ako na kesi, kesi inaendelea. Yet this is the same person bado amesimamia MCSK. Hebu uliza wasanii ulipwa how much, Itumbi. Uliza tu wasanii ulipwa how much. Njugush ni watu fedule, mi huyu jamaa siwezi mrespect. Siwezi respect Njugush. Njugush anaongeleanga, mnaona akiongelea about film industry. Yet film industry ndo imemjenga. Mnaonaga Njugush akiongelea about film industry. Itumbi, wewe ni mtu wa kuact, unaongeleanga hiyo. Tuongee tu ukweli. Hizi si vitu za kuongea ati hapa tunajificha. Crazy Kennar ni mtu alifika akasahau timu yake. Yaani tukiangalia hata watu wameenda hapo wakifedule wote. KJ mnaonaga akiongelea about film industry. Kusema tu ukweli, hawa watu wote tu ni wakifedule wale walienda kwa hiyo show. If in fact Jeff Koinange angeita hao watu waongele film industry. Film industry hiyo ndio hiyo creative. Afadhali sisi kimziki tuko mbele kidogo. Mnaonaga KJ kwanza ni mtu hata mi naomba watu wa Dagoretti msahau huyo mtu, msimrudishe. Mnaonaga KJ akiongelea about film industry, ile corruption iko kwa film industry, ma actors hawalipwi.
Mnaonaga KJ akiongelea about film industry, hata ameishughulikia huko kwa parliament, ama alikuwa anasema vile Gen Z walikuwa wanaenda KJ najua waliaibika vile president alikuja akasema hiyo protest inafanyika na akachange ma CS, eh. Zi alikuwa anasema hizo image si za ukweli, ni za nchi zingine. KJ alikuwa anasema hizo protest ni za Kazakhstan. Kazakhstan. Ni Kazakhstan ama KJ alikuwa anasema hizo, KJ alikuwa anasema hizo protest ni za Kazakhstan. Ni za Philippines. Alikuwa anasema huko kwa parliament hizo protest si za Kenya, ni za Philippines na Kazakhstan, ni za Malaysia. So Itumbi, hao watu wote mmekaa hapo, except huo Mokoro. Nyinyi ni watu wote wa Kishebedu. Nyinyi ni watu wote wa Kishebedu. Hakuna kitu mme give back kwa industry. Nyinyi ni watu wote wa film. Crazy Kennar alifukuza crew yake vile alifika after kudanganywa na brother yake. Wewe hujaiongelea film industry, hiyo ndo kitu unafaa kuongelea juu wewe ulikuwa actor. Haya, KJ Shebedu kabisa, Shebedu. Dari mwingine Njugush mshaiona akisema nini ama mtu aliyekaon? Njugush ni kama Juliani, alifika akaeka tu bibi yake. Mshaiona Njugush amesaidia nani kwa hii industry? Ameshika actor mgani mkono ama anashikanga bibi yake? Alafu unakuja unaongea Itumbi, what are you saying my brother? Vitu zingine sometimes ni poa kunyamaza. Itumbi, vitu zingine sometimes ni poa kunyamaza. Kabla nikujibu tu after kukuambia hizo point za mziki, vitu zingine kimziki nyamaza tu bro, because wewe uko pahali unaweza sema vitu kama mambo ya MCSK na Prisk, sawa, mweke environment artist hapa Kenya anaweza saidika na anaweza make do. Hiyo haiko. MCSK inalipanga artist do ile haifai kuwalipa, wanakula tu huko do akina Ezekiel Mutua. Yet Itumbi umekaa hapo tu unaongea hata yani bro, nyamaza tu. Hiyo ndo advice yangu, nyamaza. Mambo ya mziki wacha. Wacha tujipiganie. Unajua kila kitu iko na mwisho Itumbi kwa hii world. Hivyo vile mmetuachilia, mmeachilia wanamziki, maproducer, mmeachilia actors, actresses. Mungu atawapigania. Mungu anatupigania kama watu wa ground, anapigania wasanii, anapigania maactors. Wewe ongea tu mambo ingine tu ingine. We jibu tu Gachagua. Unajua hiyo mambo ya mziki wacha, jibu Gachagua. Wenyewe because nimeona tu ni mambo ya kifedule. We jibu tu Gachagua, mambo ya mziki wacha, juu hakuna kitu unasema.